Hata kama niliwaacha, lakini wanangu wale jamani, wenzenu mimi tena basi tena mimi.
Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Chanika Ngwale jijini Dar es Salaam, na leo tumefika katika eneo hili baada ya kupata taarifa juu ya baba kudaiwa kuwaua watoto wake wawili kwa kuwapa sumu, huku mmoja akinusurika kifo baada ya jitihada za madaktari katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na tumefika hapa, tumezungumza na bibi wa watoto ambaye alikuwa akiwalea sambamba na mama mzazi wa watoto hawa watatu, ambapo wawili ni marehemu huku mmoja akiwa amenusurika kifo. Tuongee nao zaidi, watujuze pengine juu ya mkasa huu ilikuwaje.
Zubeda, Zubeda Ngwale.
Naam. Pole sana kwa msiba. Pengine kwa ufupi tu ilikuwaje,
Mimi nilikuwa sipo yani, nilitoka. Yaani kwanza tulitengana na mwanamume, sipo naye. Usiku nani kama saa 6 ndo napata taarifa hiyo. Naomba nirudi nyumbani, sikujua kinachoendelea. Kuja kurudi nyumbani, kufika huko nasikia watoto wametiliwa sumu, wameuawa.
na pengine hapo awali ulijua pengine anaweza kufanya jambo kama hilo ama?
Sikujua kama alifanya jambo kama hilo. Hata kama alikuwa anaongea tunajua anaongea hasira, sikujua kama atafanya matukio ya ajabu. Sababu wale watoto wake nikajua wako sehemu salama kwa bibi yao na baba yao yupo, watoto wanalelewa.
Na mlitengana kwa muda gani sasa?
Nimefika mwaka tena na mwezi, si mwezi miwili tayari.
Kwa sasa miili ya watoto iko wapi na changamoto gani ambayo ipo pengine,
Watoto wanavyosemekana wako njiani, mwingine yupo hospitali Mganzila. Naomba serikali nisaidie tu kwa kitendo cha ukatili kilichotokea kama hichi, kwa sababu malaika wale walikuwa hawana kosa lolote. Kama kutengana tulitengana sisi, wale walikuwa na kipingamizi cha kuuawa bila sababu. Watoto wale bado walikuwa na changamoto ya watoto bado wadogo, taifa la kesho. Kwa hiyo wameondoka watoto, wameondoka vipaji vya kesho.
na umri wao ukoje?
Mmoja na miaka 6, mmoja na miaka 3. Waliokuwa hospitali ana miaka 9.
Jina langu Hawa Juma.
Pengine bibi, tuelezee kidogo juu ya mkasa ulikuwaje na tukio jinsi lilivyotokea.
Jinsi ilivyotokea, tulikuwa tunaishi nao hapa watoto. Ikamepita sikukuu, jioni baba akaja kuwachukua kutembea kwenye sikukuu, ndio ikatokea usiku hiyo, ndio tukastukia mwenzetu alolala ndani humo anasema, jamani, nje kunasikia kitu kina nani kwenye shimo, mtoke, sijui mwizi kaingia. Ndo anatoka na kumkuta mtoto mmoja pale nje, na yule mwenyewe mzazi kajitosa mwenye lile shimo. Basi ndo baada ya hapo tukachukua yule tukaingiza ndani yule, tukauliza watoto wengine wako wapi. Watu wakatoka kwenda kule nyumbani kwake, wakakuta watoto wengine wakakimbizia hospitali, na yule mwingine naye akapoteza naye maisha. Basi na yule baba mtu akatolewa kwenye shimo maaskari walipofika. Ndio ilivyokuwa hivyo, ndio naulielewa ndugu zangu.
Ilikuwa usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa usiku kama saa 9 hivi,
Ni kawaida baba kulala eneo hili hapa ama ilikuwa ni
wala hata siku moja halali, na hata siku hiyo hakulala, aliwachukua.
usiku? Aliwachukuaje wakati mkiwa mmelala?
Alikuja mapema tu kama saa 3:30 hivi au saa 4, twendeni twendeni, walivyoondoka wote.
Kwenda kwenye sikukuu au waliwachukua kuwapeleka wapi?
Waliwachukua kwenda kulala nao nyumbani kwake, twendeni tukalale hapa, watu wengi, maana tulifikiwa na wageni hapa kwa ajili ya sikukuu, watu wengi, twendeni tukalale kule nyie. Ndo akachukua kutoka nao.
Baada ya kufanya kitendo hiko, mwingine ndo akamleta kumfikia kwenye shimo la huko.
Hakumfukia, akaja akamweka tu, yeye mwenyewe ndo aloingia shimoni.
Na hapo nyuma pengine palikuwa na mgogoro wowote hadi kufikia labda kutaka kufanya hivyo?
Sijasikia mgogoro wa kufanyia hivyo watoto, ila walikuwa na migogoro wenyewe tu wazazi, lakini kuhusu watoto sijasikia mgogoro wote. Watoto ndio tulikuwa nao vizuri tu hapa,
Umekaa nao kwa muda gani?
nimekuwa nao kama Huko siku za nyuma mama alikuwa akifanya shughuli zake anawaleta, lakini kukaa nao hasa mamao hayupo kama mwaka na miezi miwili.
Na pengine watoto nao wakati wakiwa wanaishi hapa mazingira yalikuwaje?
Mazingira ya kawaida tu yetu ya Kiswahili haya.
Wazazi wote wawili walikuwa wakiwahudumia,
Mzazi mwingine tulikuwa hatujamuona, alikuwa haji kwa migogoro yao, alikuwa haji mzazi mwingine, ila baba yao ndo alikuwa anakuja kila mara na kuwahudumia.
Kwa hiyo mama alikuwa haji hata kuwasalimia watoto wake.
Alikuwa haji.
ila baba ndo alikuwa akija.
Baba ndo alikuwa akija
Na hapa ni kwa bibi upande wa baba au mama?
upande wa baba.